Naenda kupigana huko.
Ndio. Mume wangu usiende jamani, mpaka ulipize kisasi kwani mume wangu kwani unakuwa hivyo? Mume wangu usiende.
Sio lazima, ngoja, sio lazima nimpige mimi. Mimi nitatumia akili yangu kwenye kumpiga. Hawezi kunidharau kiasi hicho bwana.
Mume wangu vitu vingine mwachie Mungu, lakini mpaka uende kulipiza kisasi mume wangu jamani, si ubaki nyumbani.
Hata Mungu naye atakuona mzembe.
Mume wangu achana naye huyo mtu jamani, mume wangu sasa unakuwa hivyo, kwani unakuwa nielewe, mimi si mke wako lakini nielewe mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Sipigani mimi.
Mume wangu usifanye hivyo jamani.
Sipigani mimi, nakwambia, nimekuambia naenda pale natumia akili yangu kwenye kumpiga.
Mume wangu sasa unataka ufanye hivyo lakini si nimeshakukataza. Hebu baki hapa nyumbani mwachie tu Mungu haya yote jamani mume wangu, sio unalizika vitu vingine.
Nimeshaacha sana, lakini kwa hili hapana.
Mume wangu kweli mwachie Mungu, usifanye hivyo lakini mimi sishakukataza. Hiyo ni tabia mbaya, kama si mtu akufanyia ubaya, wewe muache, Mungu ndo atamlipa. Kwani unafanya hivyo lakini mume wangu usiwe hivyo. Hebu nisikilize basi na mimi ni mke wako.
Sipigani mimi, natumia akili kumpiga yule mtu.
Hapana, najua kweli mume wangu anakudharau kwa jinsi hivyo ulivyo, lakini Mungu niachana nao, Mungu atakulipa.
Mpaka hiyo nyumba nilionayo sio hali yangu niliyokuwa nayo. Nimeachia sana Mungu, lakini kwa hili Mungu ataniona mimi mzembe. Sina hela ya kukodisha watu wampige, sina nguvu ya kuenda kupambana naye nimpige, lakini akili nitamwadhibu. Nikirudi ndo nitakwambia yaliyotokea humo. Mimi sishindwi na kitu. Niache. Naondoka.
Sasa tuombe kwenda. Nenda na ukirudi hapa hunikuti, na hata ukinikuta sitakufanyia tiba yoyote ile. Na naenda kwetu, nafunga vitu vyangu naenda kwetu.
Mimi tokea sijakutana naye nimepigana, nimepigwa, narudi nyumbani najikanda mwenyewe.
Nakwambia naondoka.
Ondoka na mimi naondoka.
Naondoka. Nakwambia naondoka. Wewe nenda, naondoka.
Ile safina ya Nuhu ilibeba watu 8 na wanyama tatu na nini? Wewe dwafu. Nini?
Shikamoo brother.
Ma, umeanza nini kunisalimia wewe? Tulikuwa tuongee. Umekuja na dili gani?
Brother, mimi naomba tuongee kuanzia leo kwa sababu nimelala nikaota bifu sio kitu kizuri brother. Yale yote ya nyuma naomba yaishi.
Wewe mimi nilikuambia huwezi kushindana na mimi, unasikia wewe? Mimi haya mambo kwa mfano nikianzishaga ugomvi mimi huwa uishi. Wewe sio wa kwanza kurudi kusema yaishi. Ukashindanage na mimi wewe mtoto mdogo. Uliokuwa unamletea kiburi nani? Wewe unaweza kushindana na mimi? Mimi nilikwambia mimi hapa ni kama dira. Umeona? Michongo yote mifumo iko hapa. Hata hilo dili umelileta ni mimi, yani ni kuna namna tu kwa sababu wamewahi kupata wewe, lingekuja tu hata bila wewe. Haya, nieleze kilichokuleta kingine. Huwezi tu tukapatana leo umekuja umechangamka hivi. Umefurahia nini?
Ila si unajua mimi ndo nilikuleta mjini nikakwambia hapa na hapa, lakini umejanjaruka sasa hivi.
Hili la kunileta mjini na kukatazaga mbele za watu. Umesikia wewe? Wewe mimi nilikuja na matatizo yangu. Wewe ulinielekeza pa kushukia. Mjini mimi tayari nilikuwa ulinitumia niwe nauli.
Basi na wewe utaniwi. Unajua nimepoteza dili la shilingi 50,000 ambalo wameniambia nitafute mtu ambaye ana uwezo mwenye suti ya njano.
Na hapo bado. Wametaja ya njano.
Wametaja ya njano. Mimi si nimeenda na hiki cha kwangu hiki wamekataa.
Sasa hapa tena umenikuta suruali nimefua ndio vizuri. Yaani kama wametaka ya njano ina maana ni mimi sasa huyu.
Ni wewe ndio maana nimekuja.
Ndio maana ungemtoa wapi sasa haya? Ungekuwa unisalimii mimi, hilo dili si ungelikosa.
Kwa sababu unatakiwa uende kwenye sherehe na ukumbini kwao rangi ni za njano. Bwana harusi mwenyewe anatakiwa avae njano. Sasa nimezunguka kote, wote na nyeusi wana rangi hii hapa. Sasa nikaona wewe utafaa, tutakosa hiyo hela kama nisipokutafuta wewe.
Umewambia kama ina kizibao chake.
Nimewaambia.
Basi hilo limeisha hilo. Wewe tutaenda na wewe sema sasa watoto hawaruhusu ukumbini. Wewe
Umeshaanza dharau sasa.
nani? Kuna namna tutafanya. Utaingia na wewe, utakuja utakuwa kama unakuja kuniita usema nyumbani moto unawaka. Si watakutupa utaingia. Kwa hiyo ukiingia nitakupakulia kabisa cha kwako, utakula ndo. Sawa. Lakini watoto ukumbini wanakataza. Utaanza kulia usiku mule unisumbue. Ehe, niambie lete huo mchongo sasa.
Kwa hiyo sasa ningekupa advance sijui.
Umechukua na hela?
Nataka nichukue na hela, hela sijachukua.
Aha.
Maana najua ningechukua hela tu. Hey, usingenielewa. Kwa hiyo mimi sina advance hapa, nilikuwa nakutania. Kumbe una waya advance eh?
Muhimu. Niambie kwanza. Wewe ukijaga hapa lazima una jambo wewe. Umenisamee leo umeleta nadili, kuna nini wewe?
Ndugu yangu mimi bila wewe siwezi kupata hela. Lazima nikusamee tu ili maisha yaendelee.
Ah, sawa. Hujanisamee, umekubali yaishe. Unisamee nilikukosea nini?
Basi mi labda nikusaidie nauli baadaye ili usichelewe.
Hatujaonana wiki mbili umeanza kuwa na nguvu hata kunipa nauli wewe.
Ili dili la hela, najua tunapiga hela.
Ule.
Nimekumbuka kitu.
Siri hizi.
Hivi vitu nimekuta mlangoni kwangu asubuhi. Nikasema nikikutana na wewe pia nitakwambia unisaidie labda usijui kwenye kuombea. Maana naona kama maendeleo yangu yanashuka, afu nimekuta hivi, nikasema navibeba ninavyokuja kukupa ile dili nikwambie na hivi.
Ni nini?
Mimi sijui nimevikuta mlangoni asubuhi. Sasa nilipokuta hivi angalia vimefungwa mafungu matatu.
Hiyo mbona imefungwa kama dawa yani ya nguvu.
Sielewi.
Sio ugoro. Fire. Fire. Kwa hizi ziko nani? Ngoja kwanza.
Mbona mimi unaona nimeshika havina madhara.
Havina mazao. Alafu mbona tuepesi?
Vipige maombi na uviunguze Nahisi naweza nikarefuka. Watu wananichawia, nahisi kwamba mimi nina hela.
Hivi ni vya kuteketeza kwa mafuta.
Wewe dogo, wewe.
We, huoni tunafanya nani? Hey, hey.
Nani brother, vitu vyako hivyo hapo bana.
Hey. Tuna.
Nimekosea nini brother?
Wewe.
Nimekosea nini?
Nani unaogopa hawa? Mimi niko na moto.
Mimi nimeshamkabidhi vitu vyake hizo, mimi nanipiga mimi nimefanya nini?
We, mfafanulie vitu vyangu wapi? Hii umeikuta nyumbani pako, hii umeleta huku tuiombee. Umeona?
Sasa wewe kuona
Shika hii nani, weka huko. Nani? Weka.
Malizana naye huyo.
Nani? Nini?
umeona?
Na wewe umeikuta kwako? Leta na yenyewe niiombee.
Kuona mtuma mtoto aje niwekee upupu, sio?
Ase. Mtaa wenu wachawi. Na wewe umeikuta hii? Lete zote nizikemee.
Chukua mauti.
Fire. Fire.
Mimi.
Oi, Unasikia.
Oya.
Hii wewe ndo shetani mwenyewe. Ni wewe nani?
Umemwona huyo mtoto?
Njoo.
Unamtuma aje aniwekee upupu au sio?
Upupu. Ni mashetani ameleta ni damu niko kuwaombea. Nani? Bausa. Tuna wewe